Hello, friends. I'm Pastor Lloyd Turpening of the Good Shepherd International Church in Cincinnati, Ohio.
Halo ndugu zangu, mimi ninaitwa kwa jina Mchungaji Lloyd wa kanisa la Good Shepherd International ambalo lipo katika jiji la Cincinnati, Ohio.
And this is my translator and co-worker, William Sebastian.
Na huyu ni mkalimani wangu na nafanya kazi naye, anajulikana kwa jina la William Sebastian.
We want to take this occasion to invite you to our International Rally Day again this year.
Tunataka tuchukue nafasi hii kukualika kuja katika sherehe yetu ya sikukuu ya mkutano wa kiroho tena mwaka huu.
We are calling this our Good Shepherd International Rally Day 2015.
Na hii tunaita kwamba ni Good Shepherd International ambayo ni sikukuu ya mkutano katika mwaka huu wa mwaka 2015.
We are having this great gathering on April the 26th at 10 a.m.
Tuna mkutano huu kwenye tarehe ya 26 mwezi wa 4 kuanzia majira ya saa 4 asubuhi.
Our guest preacher is Sam Ndayisaba from Providence, Rhode Island.
Na mhubiri wetu anajulikana kwa jina la Sam Ndayisaba anayetoka huko Rhode Island.
Pastor Sam has a ministry with the Burundi people and is a very excellent preacher, and we're excited to have him come be with us.
Pastor Sam ana huduma ambayo anahudumia watu kutoka Burundi na yeye ni mhubiri maarufu na tulimwalika aweze kushikana pamoja nasi.
Again this year, we are featuring a number of good musicians and choirs, and we are expecting a wonderful musical time together.
Na mwaka huu tutakuwa na vikundi mbalimbali vya wanakwaya na tuna imani kwamba tunaweza tukawa na muda mzuri kabisa.
We're having several choirs, and our featured singer this year is Faye Destiny, and she will be leading the congregation in worship and in Swahili singing.
Tutakuwa na nyimbo mbalimbali na mtu ambaye ataongoza katika kuimbisha nyimbo hizo atajulikana kwa jina la Faye Destiny ambaye ataweza kuongoza nyimbo kwa lugha ya Kiswahili.
Now, again this year, we're also having a very wonderful time of a flag ceremony where we demonstrate all the flags of every nation who is represented.
Na pia mwaka huu tutakuwa na maadhimisho ya kuonyesha bendera mbalimbali ambazo zitawakilisha mataifa ya watu ambao wataweza kushiriki katika mkutano huo.
Last year, we had our goal of 150, and the Lord gave us 157.
Mwaka jana tulikuwa na malengo ya kuwa na washiriki ambao wangefikia jumla 150, lakini tulibahatika kuweza kupata watu walioshiriki kuwa 157.
And there were 19 countries represented.
Na watu hao walikuwa wakiwakilisha mataifa 19.
But this year, we are setting our goal at 175.
Na mwaka huu malengo yetu ni kupata watakaoweza kushiriki kufikia kiwango cha watu 175.
But our people are telling us, no, it's going to be 200.
Lakini watu wetu wanasema hapana, ni lazima tuwe na watu ambao watafikia 200.
And we're going to have over 20 nations represented.
Na tunategemea kwamba tutakuwa na karibu mataifa 20 ambayo yataweza kuwakilishwa.
Our people are very excited, and we are prepared to accept you and invite you to this wonderful gathering on April the 26th at 10 a.m.
Waumini wetu wana furaha nyingi na tunajiandaa kuweza kukualika wewe uweze kushirikiana pamoja nasi na ili uweze kufika kushikana nasi katika majira hayo ya saa 4 asubuhi.
We want you to come and be a part and see what God is doing for us here in Cincinnati at the Good Shepherd International Church.
Tunaomba uje ushiriki ili uweze kuona ni yapi Mungu anayoyatenda katika kanisa letu la Good Shepherd International.
We are asking you to be much in prayer.
Tunakuomba uweze kuwa katika maombi.
That the Holy Spirit will be with us as we worship our Lord and Savior Jesus Christ.
Ili Roho Mtakatifu awe pamoja nasi kadri tunapokuwa tukimwabudu Yesu ambaye ndiye Kristo.
Now also on the Facebook,
Na pia kwenye Facebook
you will see our address,
utaona anwani yetu
which is 1498
ambayo ni 1498
West Galbraith Road,
West Galbraith Road,
and that's spelled Galbraith.
nayo ni inasomwa kama Galbraith,
And that's in Cincinnati, Ohio.
na hiyo ni katika jiji la Cincinnati, Ohio.
Now the place where we are worshiping
Na sehemu hiyo ambapo tutakwenda kuabudu
is in a community center.
iko katika sehemu maalumu ambayo inafanyiwa shughuli mbalimbali.
So for those of you who will be there for the first time,
Kwa wale ambao mtakuwa hapo kwa mara ya kwanza,
you will see it's not a regular church building, but we will have signs up so you won't miss us.
mtaona kwamba sio sehemu ambayo inaonyesha kwamba ni kanisa kama kanisa, lakini tutakuwa na alama ambazo zitaashiria kwamba sehemu hiyo ndipo tulipo.
Now, following our worship service,
Na baada ya ibada
we are having a meal together
tutakuwa na chakula
and a time of great fellowship.
na watu kuweza kushirikiana kwa karibu.
And if you'd like to bring a special dish of your favorite food with us,
Na kama utapendelea kuleta chakula ambacho unakipendelea ili tuweze kushiriki pamoja,
we would deeply appreciate that also.
tutashukuru sana.
But these times of our meal and fellowship has always been a time of wonderful fellowship.
Na mida hii ambayo tunakuwa tukishirikiana tunapata chakula huwa kwa kweli ni mida mizuri ambayo inatufanya watu tunakuwa tuko karibu.
And we and all of the people of Good Shepherd International Church
Na sisi watu wote wa kanisa la Good Shepherd International
are waiting to greet you and those you bring with you.
tutakuwa tunasubiri kukupokea wewe pamoja na kile ambacho utakuwa umekuja nacho.
God bless you,
Mungu awabariki.
and we're waiting to see you on April the 26th at 10 a.m.
Tunategemea kuweza kukualika na kukupokea huo mwezi wa 4 tarehe 26 mwaka 2015.
God bless you. Have a wonderful day. Amen.
Mungu awabariki.